Nataka niwahakikishie tena Watanzania na hasa wafanyabiashara wale mlioko hapa na wale mnaonisikiliza kutoka mbali kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeamua kwa makusudi, moja, kufungua nchi yetu ili kuvutia uwekezaji zaidi, lakini tatu, kufungua milango wazi kwa yeyote yule aliye tayari kufanya biashara na yenyewe kukupa kila aina ya mazingira ya kufanya biashara bila usumbufu. Tutapambana kila tunavyoweza kupambana na rushwa mahali pa kazi, lakini kutokomeza kabisa rushwa kwa mamlaka za serikali ambazo zinakutana wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanapaswa kulelewa ili walipe kodi zaidi, wanapaswa kufundishwa umuhimu wa kulipa kodi, na kazi hii ni ya kwenu Mamlaka ya Mapato na Wizara ya Fedha, ili mchango wao walipa kodi uendelee kuwa mkubwa na tuweze kufikia lengo. Ningetamani wote tutambue kuwa tuna nchi ya kujenga, nchi ambayo bado inahitaji rasilimali nyingi kwa ajili ya kuiendeleza, nchi inayohitaji barabara, watu wake wanahitaji maji, wanahitaji hospitali zenye madawa, watoto wake wanahitaji shule, shule zenye madawati na walimu, wanahitaji vitabu, wanahitaji nishati ya umeme kwa ajili ya maendeleo yao, wanahitaji kila aina ya nyenzo ambayo uwepo wake unahitaji fedha, na fedha hizi hatuwezi kuzipata mahali pengine isipokuwa ni kutokana na kodi tunayoilipa. Tutambue kuwa kazi ya kujenga nchi yetu si kazi ya serikali peke yake, ni kazi yetu sisi wote wa Tanzania. Kwamba ili uweze kupata kodi ni lazima utengeneze mazingira mazuri ya uwekezaji, uwe na mazingira rafiki kwa ajili ya wawekezaji ya kusaidia kupata hiyo kodi. Kwa wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato na Wizara ya Fedha, kuendelea kukumbuka wito wa Mheshimiwa Rais wa kuendelea kutoa kodi ya elimu ya mlipa kodi kwa Watanzania na hasa wafanyabiashara, kuendelea kuwaona wafanyabiashara ni rafiki, kuendelea kuwaona wafanyabiashara kuwa bila wao hatuwezi kupata kodi ya maana. Uhusiano kati ya mfanyabiashara na TRA ni lazima uwe uhusiano wa mtoa huduma na mpokea huduma. Lengo mlilowekewa na serikali la kukusanya trilioni 28 muweze kulifikia.